Nataka nipate take yako hasa wasanii wetu China kule kuhusu mziki wamepenya kiasi gani hasa, na ni wasanii gani ambao unaona wanafanya vizuri walau sasa hivi kwa huko nyimbo zao unazisikia zinacheza sana
Hawa wasanii ni wengi, wasanii ni wengi, to be honest bwana, wasanii ni wengi, Alikiba, Diamond, Harmonize, jamaa wa singeli hawa ndo noma sana.
China?
Hawa noma sana. Unajua kwa sababu gani? Unajua China kuna Tanzania wengi sana. Lakini most wa Tanzania ambao wako China ni wale street, yani wale watoto wa mtaani wale.
Hustler.
Hustler yani wakina sisi yani unajua Kwa hiyo unakuta wewe sisi tumezoea kitaa yani. Kwa hiyo tukisikia hii umeona hapa katikati alikuja Meja akaja akaua sana. So nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao of course nilimpokea kama mwanangu. Yeye mwenyewe pia nilichomfanyia China Meja, nadhani akiona interview atasema nilichomfanyia China. Ananiambia ukifika tu Bongo mwanangu kila kitu mimi nitasimamia. Nikamwambia usijali brother, nilimpokea.
Kwenye exclusive interview bana, leo niko na mtu mzima bana, Man Diblo bana. Kama mfuatilia Man Diblo bana, kwa ni miongoni mwa watu ambao wameanza kuimba mziki ama kusupport mziki kitambo sana, na bahati nzuri sasa hivi maisha yake bana ameyasogeza bana huko sasa hivi China, na leo amedondoka bana straight from China to Tanzania, na amedondoka hapa. Sio tuna story nyingi sana ambazo zinamhusu, na sisi bana tumekuwa watu wa kwanza kabisa kusogea naye tuweze kupiga naye story nyingi sana ambapo tunafahamu kule bana mambo ya kisanaa pia biashara na nini, mambo yamekuwa ni mengi sana. Basi inakuwaje?
Bwana mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Pole sana na safari lakini.
Da bwana, alhamdulillah, kwanza nimshukuru Mungu sana nimefika salama, ni jambo la heri bwana.
Au sio?
Yeah.
Kwanza kabla ya yote kwanza nikupongeze pia. Nimeona umekuja pia na ndinga, naona watu wanakukabidhi ndinga na nini. Nataka nifahamu kwanza kukaa China na mafanikio haya ina maana gani hasa? China pesa ipo eh?
Apart from tukaa China na pesa, lakini of course kuwa nje sio lazima uwe na hela, au kuwa nje sio lazima, yani sio kwamba ni kitu ambacho kinaweza kukufanya ukawa na hela. Lakini all in all hii lazima uzungumzie masuala ya hustle, lazima upambane, lazima uhangaike kinoma noma ili mradi uweze kufanikiwa. So mahusiano kuwa nje na hela ni vitu viwili tofauti. Kuna watu wako Maulaya, kuna watu wanaishi maisha magumu sana. Hii yote naweza nikasema tu mimi namshukuru Mungu nimepata hii bahati kuwa nje, lakini officially kabisa ni mfanyakazi wa kampuni bora kabisa Apex Cargo. So naweza nikasema mafanikio yangu yote kuanzia nilivyoanza mpaka hapa nilipofika, nimehangaika, nimepita pita sehemu nyingi, nimefanya muziki, tumefanya nini na nini, lakini mwisho wa siku lazima kuna sehemu utakuwepo. So tunamshukuru Mungu. Tofauti yake pia ni kwamba unajua nje, hela nje na hela huku tofauti. Kwa hiyo kama unaweza ukajibana ukajiminyaminya, inawezekana, ila ni kubwa ni hustle.
Okay. Cost hii ya Alpha D brand new kabisa na nini? Cost kiasi gani?
Unajua bwana, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi saa hizi namshukuru Mungu. Sio tajiri, sio kwamba labda na hela hivi sana, lakini mimi najifananishaga na jana yangu. Najifananisha na jana yangu. Nikijifananisha na jana yangu ni yule mtu ambao of course nilikuwa siwezi hata fika kipindi kununua chakula. Nilikuwa lazima niende nika labda kulialia kwa mtu niweze kula na nini. Kwa hiyo naonaga si vema sana nikianza kuweka hadharani kwamba labda hichi kitu nilifanyia hiki na hiki. Yaani kwa mimi kwa muda nilioishi nje na still kwa sababu na mikataba maisha yanaendelea. Kwa mimi naona kusema tunamshukuru Mungu kwa hapa nilipofikia inatosha kuliko kwanza kusema nilinunua hiki na hiki, unaelewa. Lakini namshukuru Mungu saizi kwamba tena si haba, tuna usafiri, tunaweza tukakaa tukalala kwetu, ya, unaelewa. So ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu before hatukuweza kuwa na hii hatua. Hata pikipiki tu before tulikuwa kumiliki ilikuwa ni mtihani. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu ambao wanaendelea kupambana na kuangalia, sisi tuna watu wengi wanatuangalia kama mifano yao pia, sababu walikuwa wanatuona sisi tuna hustle na nini. Kwa hiyo tutawavunja moyo tukisema hivi na hivi, ni vitu vya kawaida. Yani kama magari tena so big issue. Wewe nadhani mwenyewe unaona ndugu mtangazaji, ni very cheap. Yani sasa ukitaka magari watu wanacheza hadi michezo wananunua magari. Zamani alikuwa anatushtua kwamba mtu akinunua gari unajua zile. Sasa hizi kumbe yani inawezekana, lakini pia sio rahisi hivyo pia. Unatakiwa pia upambane ili mradi at least na wewe umiliki mpira. So hivyo ni bei za kawaida, siwezi kusema ni mshukuru tu Mungu na usafiri sasa.
Ya, uwepo wa Diblo China naamini ni faraja kubwa sana kwa Watanzania hasa wafanyabiashara pia. Nataka nifahamu mko kuwagusa vipi hasa Watanzania hasa wale ambao unakuta labda ameahidiwa na kampuni fulani hivi afike kule afu anafika kule ambao anakuwa ni meusi pia. Nimeona pia paka kuna mama ambao wanatoa mpaka ushuhuda zao kwamba wakifika kule wakionana na wewe basi inakuwa kama wanafeel wako nyumbani. Nipe experience sasa. Umekuwa kwa usajili kwa mtindo gani hasa?
Bwana, kwenye hilo kwa kweli namshukuru Mungu sana sana, lakini kwanza nimshukuru bosi wangu wa Apex Cargo, bosi Harimu. Nadhani yeye alikuwa ni kama mwalimu wangu sisi naanza, aliniambia mimi naishi na watu kama sina kitu. Yaani bosi wangu mimi ni tajiri, lakini ukikutana naye si kama mtu ambaye hana kitu. Kwa hiyo Nimejifunza vitu vingi sana. Yani of course Diblo miaka mitatu minne nyuma, so ambao leo nazungumza hapa. Zamani ilikuwa ni rahisi sana kwanza kusema kwamba hivi naishi hivi nasaidia watu, lakini saizi kwangu imekuwa ni kama part of the life. Yani kumsaidia mtu kwa sababu nishapita ya maisha. Kwa mtu akiniambia ana shida 5,000 kama ninayo lazima nitoe kwa sababu najua ile hustle. So kiukweli nimekuwa ni mtu wa kuwasaidia Watanzania wengi sana, especially watu wengi, wafanyabiashara wengi wanatapeliwa hasa akija China, kwa sababu anakuja na muda mchache, unakuta anakaa wiki mbili, anafanya biashara kwa Mchina, unakuta anamlipa hela, then baadaye anaona hampati kwa simu na nini. So nimekuwa ni mstari wa mbele sana na mashuhuda wako wengi. Nadhani hata hii interview baadhi ya wafanyabiashara wakiona, utaonana na comment na nini watu wanavyozungumza. Sijisifii, lakini nafuata ile protocol ya kampuni yetu. Kauli mbiu ya kampuni yetu tunasema Apex Cargo tunasikiliza. Tunasikiliza, huwezi kusikiliza kwa maneno. Kwa hiyo ukinipa jambo lako nalivaa, lazima nisikilize then nilifanyie kwa vitendo. So nimewasaidia wafanyabiashara wengi sana. Imefika point paka unakuta nishia kumsaidia mama mmoja leo, kama ulivyoona, umeona magari mangapi airport leo? Gari nyingi sana.
Kwa mrefu.
Yes, umeona maprado manini, zile gari of course unajua lazima uwe na kipato fulani. Wale ni wafanya biashara, hakuna mtu alikuja tu pale amekuja. Kila mtu alikuwa na shauku ya kwamba lazima nikupokee nikuone kwa sababu it's long time, lakini ule utu ambao unaonyesha, unajua tukiwa nje bro, kumuonyesha mtu utu na maisha ya ukweli kwa bwana, mimi nakusaidia 1 2 3 sio kitu kidogo. So namshukuru Mungu sana paka pale kuna mama aliniambia naomba usiondoke, namtuma dereva wangu, amekuja pale alivyoniona na nini kafurahi na nini. So yule ni mmoja kati ya wafanyabiashara ambao nilishai kuacha mirumu yangu, nililala nje hoteli siku mbili kwa sababu mama aliishiwa hela, afu akaunti yake ilikuwa imeblokiwa, alikuwa hana alternative nyingine yoyote ile pale. Sim card yake pia WhatsApp kule sometimes zinazingua, China wanazingua, sometimes zinazingua WhatsApp. Kwa akawa hana mawasiliano yoyote. Wakamwambia itarudi baada ya siku mbili. Sasa atakula wapi, ataishije? Kwa hiyo mimi nilijitoa, alifuata watu wengi, lakini sijui ilikuwaje. Nakwambia the way nilivyokuona na kukuletea shida yangu, sikufikiria kama ungeweza kunibeba hivi kama mwanangu. So nilikubali, nikamwachia hoteli yangu, akakaa pale siku mbili, mimi nikawa nalala nje. So it was simple. Mimi niliona kama ni kitu cha kawaida kwa sababu ni maisha yetu, sio tutamtaa, tushapitaga huko sana. Kumbe bwana aliichukulia tofauti kabisa. Huwezi amini, hapa sasa ameniambia chochote ambacho nataka, kama nahitaji msaada wake. Nimerudi Bongo ni nyumbani, lakini ananiambia nikitaka msaada wake wote nimwambie. Ila nimwambie tu mama, no, mimi nilifanya kama part ya kukusaidia, lakini part pia ya maisha mengine, kwa sababu na sisi tuna watu waliowahi kutusaidia. Yeah, so kama ni kurudisha fadhila zangu kwa baadhi ya watu kama nyinyi, japokuwa una kitu kikubwa kuliko mimi. So natoa misaada sana, nadhani watu wengine wengi wanajua.
Lakini pia wewe umekuwa ni mmoja wa watu ambao wanasupport sana muziki wa Tanzania. Ukiacha kwamba umeufanya pia umewahi kusimamia pia wasanii.
Yeah.
Na nataka nipate take yako hasa wasanii wetu China kule kuhusu muziki. Umepenya kiasi gani hasa na ni wasanii gani ambao unaona wanafanya vizuri walau sasa hivi kwa huko nyimbo zao unazisikia zinacheza sana?
Hawa wasanii ni wengi, wasanii ni wengi, to be honest bwana, wasanii ni wengi, Alikiba, Diamond, Harmonize, jamaa wa singeli hawa ndo noma sana.
China?
Hawa noma sana. Unajua kwa sababu gani? Unajua China kuna Tanzania wengi sana. Lakini most wa Tanzania ambao wako China ni wale street, yani wale watoto wa mtaani wale.
Hustler.
Hustler yani wakina sisi yani, unajua. Kwa hiyo unakuta wewe sisi tumezoea kitaa yani. Kwa hiyo tukisikia hii, umeona hapa katikati alikuja Meja, akaja akaua sana. So nilikuwa ni mmoja kati ya watu ambao of course nilimpokea kama mwanangu. Yeye mwenyewe pia nilichomfanyia China Meja, nadhani akiona interview atasema nilichomfanyia China. Ananiambia ukifika tu Bongo mwanangu, kila kitu mimi nitasimamia. Nikamwambia usijali brother, nilimpokea. So tukaenda nikachukua mavazi, nikamwambia mwanangu switch hivi na hivi, tukasimamia show yake ikaenda vizuri. So watu wa singeli pia wamepenya sana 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 China.
Ah, okay.
Yeah.
Na kwa sasa hivi hasa watu wanasema kwamba kwa mfano nyimbo ambayo ukiacha singeli ni nyimbo ya msanii gani ambayo unaisikia sana mara nyingi sana huko?
Ai bwana, kule Chino. Chino mdogo wangu, Chino unajua mdogo wangu nishawahi kumsupport sana. Chino yeye anajua ni mdogo wangu kabisa wa nyumbani kabisa yule mtoto wa Ifakara. So nadhani na inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai, kuna baadhi ya watu kule wamefanya contact nao, nadhani anaweza akapewa hilo deal. So inshallah nadhani yeye mwenyewe anaelewa hilo.
Oh, Chino.
So Chino amepenya sana. Chino amepenya kwa nini? Kwa sababu narudi hapo hapo tena. Unajua Chino anaimba ama piano bongo flava, lakini anaimba sana maisha ya watu. Uweza mimi tangu nifike airport mpaka saizi nasikiliza sana ngoma yake. So maisha nilikotoka na nini. Unajua kuna maisha fulani yani Unakumbuka kwamba yani unaelewa, so wamempitisha, lakini pia kwa sababu nadhani niko humble, ni mtu ambao of course ana noma na mtu, so analia sana, analia sana CHINO, analia sana Chibu Diamond, analia sana Konde Boy, analia sana Alikiba ya, so kwenye maklabu analia sana, lakini CHINO analia zaidi.
Hivi Rich Mitindo imekuwaje sasa? Nyinyi ndio wafanyabiashara mko naye China kule. Msafanya bana mpaka ndoa yake inayumba na Irene bana. Kuna nini huko China, wanawake wa China wanafanya nini mpaka ndoa zinakuwa zinayumba huko?
Ah, unajua bana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa sio mtu wa kuzungumzia sana maisha ya watu, especially kama siyajui. Nitadanganya hapa, naweza kuwa msemaji wa maisha ya watu, alafu yule yule ni mke wake kabisa, unajua sio mwanamke tu wa hivi, ni mke halali aliyomuoa kwa ndoa. So hivi vitu vingine watamalizana wenyewe, lakini when it's come to Rich mimi ni brother, nimemkuta kwenye game. Huwezi amini Rich mimi ananishauri vitu vingi sana.
Oh.
Yeah, yani naweza nikasema moja kati ya mabrother ambao ukiachana na Ganji Kindoo ambaye ananishauri kila siku, ukipata hela fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Huyu ni mfanyabiashara mkubwa sana za sendo pale Kariakoo, Ganji Kindoo, namheshimu sana. Ni brother ambao of course nikikwambia huwezi amini. Ni brother ambao of course mimi kadi yangu ya benki anakaa naye.
Oh.
Yeah. Yani mimi kadi yangu ya benki mimi na mdogo wangu, lakini siwezi, yani sijawahi kumpa mdogo wangu wa kuzaliwa naye. Sio kama namuogopa, namheshimu, lakini yule brother kwa the way alivyonisaidia kadi yangu ya benki alikuwa naye. Kwa hiyo Rich ni mmoja kati ya mabrother pia ambao walikuwa wananishauri, mdogo wangu, haya maisha ndio lazima tuishi. Ya ukipata save, lakini at least na wewe uenjoy, usijiminye sana na nini vitu kama hivyo. So mimi na appreciate tu, sisi ni kama wapenzi watazamaji. Yeah, kwa sababu ile ni ndoa, sio wapenzi wale. Kwa hiyo chochote ambacho wao anaamua, haina noma, sio shemeji yetu, Rich brother yetu. So sioni lolote baya kwa sababu Rich ni hustler pia kama hustler wengine. Rich kimkuta yuko airport busy na kutuma mizigo, kitaani na kukutana kwenye masoko na nini, ni brother, tutakutana sehemu ya chakula. Sijai kuona kwamba Rich kwamba hivi na hivi. Hapana. Yeah, sijai kuona hivyo vitu. Uongo, nitasema uongo.
Yeah, okay, sawa.
Yeah.
Bana, umetoka airport, najua umechoka sana pia. Neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi, pia uko utakuwepo kwa muda gani, pia na wale ambao pia wanatamani ukienda China pia wakutafute pia, unaambia nini hasa?
Kwa sasa hivi ambao of course neno langu la mwisho kwanza niseme nawashukuru sana wafanyabiashara wote ambao wanasafisha mizigo yetu na Apex Cargo, kwa sababu ndo wafanyabiashara leo wanafanya na mimi napata riziki, lakini bado na kibarua kikubwa sana cha kuendelea kuwasaidia Watanzania ambao wanaotoka Tanzania kuja China, kwa kuja kupambana, aidha kuja kutafuta mizigo na nini. Mimi niko China of course, nilikuwa pale na 2 years now nimerudi, lakini nipo sana, nipo sana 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 sana. Kwa hiyo kwa wakati huu ambao nipo naweza nikasema wanitumie ukiwa kuna lolote wasisite, wasiliane na kampuni yetu. Umeona bwana, hatuna shida na Apex Cargo sasa hivi nadhani kama unavyoona, tunashukuru Mungu kuna baadhi ya wengine ambao kuja kujiunga kwetu sasa tufanye biashara nao, tufanye nao kazi. Kwa hiyo sio jambo dogo. Kwa hiyo mimi nawapenda sana, uendelee kusupport, uendelee kusafisha mizigo yao na Apex Cargo kwa sababu ndo kampuni ambayo sasa hivi inasafisha mizigo kwa haraka zaidi. Zaidi zaidi niseme mimi naombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwapa afya wafanya biashara wote wa Kariakoo na nje ya Kariakoo. Kikubwa tuendelee kusapotiana, maisha ni mafupi sana. Haina haja, hii ni 2025, haina haja kukunjiana. Huwezi amini anayetoa riski ni Mwenyezi Mungu. Mimi leo hii nikikaa bro natamani kulia, you can't believe. Yani natamani kulia ni kwamba leo hii kweli mimi namiliki usafiri, nalala kwangu. Yani it's no joke bro, yani unaelewa vizuri. Lakini before brother ilikuwa kitu kigumu sana. Kwa hiyo kuna wakati unakaa wewe mwenyewe unawaza unasema namshukuru Mungu tu. Lakini namshukuru Mungu yote kwa yote ni wafanya biashara ambao wanasafisha mizigo na Apex.
Uelewa.
Na sisi tunapata riziki kupitia hao. Kwa hiyo Mungu awaweke sana, mimi nawapenda sana. Naitwa Diblo kutoka Apex Cargo, the number one cargo in Tanzania.
Asante sana.
Bwana, shukrani sana.